Mbele yetu ni kapteni wa klabu ya Simba Mohamed Tshabalala. Na hapa tuko Bunju Arena akiwa anajiandaa kuelekea mchezo wa tarehe mosi mwezi wa tatu. Na la kwanza kwako bwana kapteni, nataka tuambie, tumeona kikosi cha makundi shirikisho barani Afrika, klabu ya Simba ikiwa na wachezaji wawili na ni wewe Tshabalala pamoja na Shazawa. Taarifa ile kwako kama mchezaji nahodha imeongeza nini kwa hamasa, kuongeza kiwango chako, lakini pia kuboresha mapambano yenu kuelekea mashindano haya ya Afrika?
Kwangu mimi nimepokea vizuri na si jambo dogo kwa sababu Afrika ina wachezaji wengi na ukizingatia katika hatua ambayo tuliokuwepo ile ya makundi ilikuwa na wachezaji wengi pia. Kwa hiyo mpaka nimeonekana mimi pia pamoja na Ahoua ameonekana, si jambo dogo. Kwa maana performance yetu na kule kuipambania timu imeweza kuonekana, ndio maana tumeweza kuchaguliwa katika kikosi bora.
Nafasi ya kuwa nahodha kwenye klabu ya Simba ambayo kwa msimu huu mmetangaza nia dhahiri kabisa kutaka ubingwa. Tshabalala kuwa nahodha wa klabu ya Simba, ukitazamika ni kama una mwili mdogo, lakini ni Mtanzania, timu kubwa na malengo ni makubwa. Dressing room wakati mkipoteza point kama juzi 2-2 na Azam, kama nahodha huwa nini ambacho unazungumza na wachezaji wenzako?
Kikubwa mazungumzo yanakuwa ni yale yale, mazungumzo ya mpira yanakuwa hayabadiliki sana. Kikubwa tumeacha lile lipite kwa sababu hatukupata matokeo yale ambayo tuliyatarajia. Kwa sasa hivi focus yetu ni kuelekea mchezo wa Coastal Union ambao utafanyika Arusha, na kwa 100% maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo tutasafiri kesho kwenda Arusha kwa ajili ya maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union.
Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanazungumzwa wako fiti zaidi Tanzania, basi ulikuwa unatajwa na Tshabalala mmoja wapo, lakini pia ni mchezaji ambaye kwenye miaka ya karibuni, msimu ya karibuni kwenye kikosi cha Simba umecheza dakika nyingi zaidi, lakini kwa msimu huu inaonekana kuna baadhi ya michezo ambayo mwalimu amekuwa akikupa nafasi ya kupumzika. Hii inakuja katika hali ya kwamba unahitaji kupumzika ama ni mbinu za mwalimu zinahitaji hivyo?
Nafikiri mwalimu ndo anafahamu zaidi, lakini kwa upande wangu mimi nipo tayari kutumika kwa 100%, lakini ukiangalia katika kikosi sasa hivi kila position kuna nafasi za wachezaji zaidi ya mmoja. Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu anakuwa anaangalia nani amtumie au nani asimtumie. Kwa hiyo ukiangalia hata pia kwa position yangu kuna mtu anaitwa Nouma, ni mchezaji mzuri ambaye pia ana performance nzuri. Kwa wakati mwingine mwalimu anakuwa na mbinu tofauti kuhakikisha kwamba anatumia sote wawili kwa pamoja.
Valentino Nouma aliwahi kutweet akasema wewe ni mwalimu wake. Uliiona ile tweet na nini kilikujia kichwani?
Niliona na kilichonijia kichwani ni kwamba mtu ana appreciate kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi pia ni jambo zuri, nimelipokea kwa uzuri, na ukizingatia kwamba Nouma ni mchezaji pia ni mzuri. Kwa hiyo kwetu sisi bado inaendelea kuweka bond kwetu sisi wawili kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana na kuperform kwa ajili ya mafanikio ya timu.
Wewe ni nahodha wa timu kubwa kama Simba Sports. Draw ilipangwa ya CAF Confederation Cup ambapo imepangwa na Al Masry. Uliona draw wakati bila shaka mnatokea Ruangwa Lindi. Mlipokeaje draw? Na mwalimu alizungumza kwamba mlikutana nao kwenye mazoezi wakati mnaandaa timu kwa ajili ya msimu huu.
Draw tumeiona na mimi pia nilifuatilia, niliangalia. Tunaenda kwenye mechi ambayo kujuana kwa sio sana kwa sababu tumecheza muda mrefu sana, nafikiri ni 2018.
19, 18, 19.
Yeah, kwa hiyo na takriban timu zote zitakuwa zishabadilisha vikosi. Kwa hiyo hata walimu pia. Kwa naamini tutaenda kwenye mchezo huo kutakuwa na mbinu tofauti. Lakini kikubwa naamini sasa hivi walimu wetu kazi ambayo wanakopo nayo ni kuhakikisha kwamba wanawafuatilia katika michezo yao, kuangalia ni aina gani ya uchezaji wao, na mpaka tarehe ambayo itakaribia kufikia na kucheza nao wao sasa, na maana watakuwa tayari wana full details ambazo zitaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tunakabili kwa namna gani.
Mchezo uliomalizika wa Azam umetoka sare 2-2, lakini wakati mchezo unachezwa ulionekana upande wa kushoto na wa kulia wa Azam yuko Mwaikenda na Msindo, na upande wa klabu ya Simba ipo Shomari Kibwana, Shomari Kapombe na Tshabalala. Watu wakawa wanaona future kwamba hawa ni wakaka zao na hawa ni wadogo zao. Kwa kiwango ulichokiona cha Msindo na Mwaikenda kwenye ile mechi, unaweza ukasema nini?
Mimi sina kikubwa cha kusema, lakini Nafikiri hakuna ambaye afahamu uwezo wa Msindo wala Lusajo. Ni wachezaji wazuri sana na ni national team players. Kwa hiyo mimi binafsi na siku zote na appreciate sana na ni moja ya watu ambao naamini wakiendelea vile watakuwa na mchango mkubwa sana kwa timu zao, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.
Zimbwe, wewe ni nahodha wa timu ya Simba na ni kioo cha wachezaji wengi wa Simba Sports. Nafasi ulionao ni kubwa na matokeo kadhaa ambayo Simba amekuwa akiyapata ambayo si rafiki kwa upande wa Simba, umeonekana kuwa unaumia sana, hasa michezo mikubwa ya Tanzania hapa umekuwa ukiumia sana, lakini baada ya hapo unarejea, unanyanyua kichwa, mnapambana kwa ajili ya timu. Simba Sports katika takriban michezo minne ya dabi ya Kariakoo umepoteza, na wewe ukiwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports. Tarehe 8 Simba na mchezo mwingine muhimu ambao pengine unaweza kaamua hatima ya ubingwa wa Simba kwa msimu huu. Mmejaribu kulifikiria hili kama nahodha pia najua una maandalizi yako binafsi kabla ya mwalimu, huwa mnalifikiria hili na nini mnazungumza?
Hilo tunalifahamu, tutakuwa na mchezo huo hiyo tarehe 8, mchezo mgumu. Lakini sasa hivi focus yetu ni ipo mchezo wa Coastal Union ambao utafanyika Arusha, kwa sababu mchezo huo ambao tunaenda kucheza wa tarehe 8 ni mchezo wa ligi ambao una pointi 3, lakini pia mchezo wa Coast una pointi 3, japokuwa ni michezo miwili tofauti ambayo ina taswira mbili tofauti. Lakini ukipoteza pointi dhidi ya Coast alafu unacheza na Yanga, yani itakuwa haina maana, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba kila mchezo unapata pointi 3. Na mpaka sasa hivi hatua ambayo tumefikia hatutakiwi tena kudondosha pointi ya aina yoyote. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi ambayo ipo ni kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambao utafanyika Arusha. Tukishaumaliza huo, nafikiri sasa ndo maandalizi yatakayofuata ni dhidi ya Yanga. Yeah.
Sasa tumalizie hapa. Mechi iliyomalizika ya Azam FC, wewe pekee ndio ulionekana kubaki nyuma, unapambana na Zidane Sereri. Uliona nini na uligundua nini kwamba huyu anaenda kupita eneo hili? Kwa sababu unaonekana center back wote ni kama ameshatoka lile eneo.
Nafikiri ni wakati mwingine ni mchezo tu, ni game tu ambavyo inazidi kwenda. Wakati mwingine kuna some mistake ambazo zinaweza zikatokea ukajikuta kwamba imetokea na mnapoteza mchezo. Ukiangalia game ilivyokuwa na mpaka matokeo yale yanakuwa yanatokea, ni mistake ndogo tu ambayo ilifanyika na wakaweza kuweza kusawazisha.
Ile ni nafasi ambayo timu inaenda juu, tulitegemea Zimbwe naye amepanda juu, lakini ni kama ulinusa hatari kwamba mimi siende, nabaki chini hapa, lakini mwisho wa siku ukajikuta uko peke yako. Ilikuwa kuna namna ambavyo ulihisi kwenye tukio lile?
Kama nilivyosema ni kwamba ni mistake ndogo tu ambayo imetokea na mpinzani ameweza kuitumia. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba unarudi tu kwenye uwanja wa mazoezi na kuangalia mistake ilikuwaje, na kuweza kuirekebisha, kuhakikisha kwamba haijirudi tena na nafanya vizuri kwenye mechi ambazo zinakuwa zinaendelea.
Kwa kumalizia kabisa, tunajua safu line ya ulinzi ya Simba Sports, Zimbwe kushoto, Shomari kulia, Shemalon pamoja na Blaza Kamza. Mkipangwa siku tofauti huwa una feel nini?
Siwezi kufeel chochote kwa sababu kila mchezaji ambaye kasajiliwa hapa anatakiwa acheze kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, timu inafanya vizuri. Kwa hiyo kikosi the way si kwamba itakavyokuwa tofauti, bado tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunapambana na tunafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.